Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalumu za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed ametembelea kituo cha kuhifadhia taka kilichopo Matemwe, wilaya ya Kaskazini A Unguja, kinachomilikiwa na kampuni ya Sulubu Enterprises. Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Waziri alijionea harakati mbalimbali za uhifadhi na uchambuzi wa taka katika eneo hilo. Kwa upande mwingine, Mheshimiwa Waziri alipongeza kampuni ya Bwana Sulubu kwa kuweza kuzihaulisha taka kuwa malighafi ya mbolea na kuzitaka kampuni nyingine kuiga mwenendo huo ili waweze kuwasaidia wakulima na sekta ya kilimo kwa ujumla.
Taka kwenye hili kwanza, jambo zuri kama nilivyozungumza kule, kwa maana sasa tumeanza kuona tunaweza kuzisarifu taka hizi, lakini msisitizo ni kwa maana lazima huo uwezo wa kuzisarifu uwe mkubwa, ili ifike mahala wananchi sasa waone tunapotaka mbolea ambayo ni rahisi wawe wanakuja kununua hapa. Hilo litakuwa muhimu zaidi.
Hilo tutakwenda kulizungumza kule mheshimiwa.
Hilo moja. Lakini la pili, hilo la uthibitishaji. Tusipeleke mbolea hii moja kwa moja kwa wananchi wakati hatujapata scientific approval, kwa maana uthibitisho wa kisayansi, kwa maana hii ni salama. Matokeo yake tunaweza tukapeleka kule, kumbe tunaioteshea vitu, tunakuja kuwaumiza wananchi. Kwa hiyo tulifanya kwa haraka hilo.
Aidha, Waziri Masoud amehimiza jamii juu ya kuenzi maadili ya Mzanzibari kwa kusisitiza vijana kuacha tabia ya uuzaji na utumiaji wa madawa ya kulevya ambayo yanaathiri vijana.
Tuchukue jitihada hizo, tuyakomeshe matendo hayo kwa nguvu zetu zote. Madawa ya kulevya, uporaji dhidi ya wageni wetu. Lakini mbona tuliwa clips zinasikitisha. Mgeni kaja kuenjoy hapa anaporwa. Mgeni kaja kuenjoy hapa anakabwa. Mgeni kaja kuenjoy hapa anapigwa. Sasa ina portray image mbaya sana kitaifa na kimataifa. Tunajiharibia. Sasa mtu mmoja kwa tamaa yake asiharibu nchi. Tumalizie.